Ni kama zilianza kuwa stori za kufikirika ambazo watu wengi hawakuamini kama inaweza ikatokea, lakini taratibu brain ambayo iko smart inaendelea kufanya vitu vitokee. Na mzungumzia Engineer Hersi na Young Africans yake ambao ni hapo juzi tu wametangaza tenda ya wale ambao wanaweza kuwa washirika kwenye ujenzi wa uwanja wa Young Africans ambao unatarajiwa kujengwa kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, wakiita uendelezaji au mwendelezo wa Kaunda Stadium. Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Lusama Hamisi Lusama, niko na Leopard John. Tunapita kuangalia juu ya ile press release iliyotolewa na Young Africans ikiwataka Watanzania wenye uwezo kwenda kufanya partnership na Young Africans, namna gani ambavyo wanaweza wakaujenga huo uwanja ambao ni matamanio na ni jambo kubwa sana kwa wana Young Africans. Niko na Leopard John. Leo mambo vipi?
Shwari.
Young Africans wametoa press release ya kuwataka watu wenye uwezo wa kushirikiana nao kwa maana kufanya ile partnership ya ujenzi wa miundombinu ya uwanja wa sijui watauendelea kuita Kaunda, lakini pale nimeona kuna haki za jina la uwanja. Bila shaka utakapokamilika, yule ambaye atakuwa amepata ile tenda ya kushinda atakuwa ndio mwenye haki ya kutoa jina la uwanja. Tusiseme ni mwendelezo wa uwanja wa Kaunda, tuseme tu Young Africans wanaenda kuujenga uwanja. Cha kwanza mimi nimeangalia press release, hakuna kiwango kilichotajwa kwamba ni pesa inayotarajiwa kuujenga ule mradi, kwamba baada ya evaluation ni kitu gani, I mean, ni kiwango gani cha pesa kinahitajika kwa lengo la kwenda kufanya ile partnership na kujenga uwanja. Unadhani ni kwa nini hiyo kitu haijawekwa, yaani thamani ya ujenzi wa ule uwanja?
Kwanza ni wazi kwamba Young Africans hatua ambayo ameifikia ni hatua nzuri, inabidi tuwapongeze kwa hili ambacho amelifanya, and then ni hatua nzuri kwa maana linaonesha uongozi wa Yanga upo serious kiasi gani kuhusiana na ilani ambayo walitoa kabla hawajawa viongozi kwamba watajenga uwanja wa Young Africans katika eneo la Kaunda pale Kariakoo, Dar es Salaam. Of course kwa hichi ambacho amekifanya kwa kutoa release ya kuwataka ama kuwaomba wawekezaji ambao watakizi vigezo ambavyo wao wameviweka ili mradi kwenda kuchukua ule uzabuni wa ujenzi wa uwanja wa Young Africans. Hii inamaanisha kwamba wanahitaji mzabuni ambaye sio tu watakuwa kwenye uwanja bali kuna sehemu pia ndani ya klabu atachangia by the way, kana kwamba hawataki mtu ainvest moja kwa moja kwenye uwanja peke yake, lazima aingie na kwenye mfuko wa klabu, kwa maana ya kuizabuni kwa kiasi, kwa maana akiwa anaipa support Young Africans kwa upande wa uwanja, lakini pia aipatie support Young Africans nje ya uwanja. Tumekuwa tunashuhudia makampuni mengi ulimwenguni ambayo yamekuwa yana invest katika ujenzi wa uwanja. Kwa mfano, kampuni kubwa ambayo kila mmoja anaifahamu ni kampuni ya Allianz ambayo imekuwa ina viwanja vingi sio tu barani Ulaya lakini pia hata barani Afrika. Tumeshuhudia kuna majina mengi ya viwanja ambavyo vimejengwa vinapewa jina la Allianz, na uwanja mkubwa ambao unafahamika ni uwanja wa Allianz Arena ambao huu ni home ground ya uwanja wa Bayern Munich pale nchini Ujerumani.
Wa Bayern Munich.
Hii ni kampuni ambayo wao kwenye uzabuni wa uwanja watakuwa wana masharti ambao wanakupa, wanaweza wakagharamikia kila kitu, lakini end of the day watakuwa wanahitaji jina la uwanja lipewe wao. So Young Africans kuna sehemu wameshaweka bayana kwamba kama ukizamini kwa kiasi fulani utakuwa na huo uwezo ama access ya kuweza kupata umiliki ama hati ya huo uwanja kama ukikamilika uweze kupewa jina lako. So huo ndio umekuwa utaratibu wa viwanja vingi ambavyo vimekuwa vinajengwa kwa kushiriki ama kwa kuhusisha hawa makampuni ambayo wanashiriki kuweza kujenga uwanja. Tumeshuhudia pia Young Africans katika hii hatua ya ujenzi wa uwanja, mambo mengi yameweza kufanyika ikiwemo pia kuona kuna haja ya wadau kushirikisha kana kwamba wao waliona sio kama Young Africans hawana mdhamini, waliona kutoa nafasi.
Yanga hawana hela.
Yani wakaamua kutoa nafasi.
Wakaona watafute wenye pesa waje wawekeze.
Nimeshakwambia kitu kimoja Lusamwa, hakuna kitu ambacho unakosea ama unakosea mashabiki wa Young Africans kama kuwasemea mambo yao ya ndani.
Yanga hawana hela.
So kipi ambacho kinakufanya uzungumze kwamba Young Africans hawana hela and then tunashuhudia kuna tajiri mkubwa barani Afrika kwa maana Ghalib Said Mohamed ameinvest pale, sio tu mbali ngoja kwanza Lusamwa, sio tu GSM, ipo kampuni ya kubashiri pale kubwa tu.
Nani? Yule subiri. GSM Bwana Ghalibu pale kawekeze anabashiri. I mean pale anadhamini, si ndio? Ni mdhamini kwenye eneo la kiti, si ndio? Hawa SportPesa ni wadhamini ambao wanaweka tu pale Pesa. Sawa? Eh? Tunaposema Yanga haina pesa ni kwa sababu hawapeleki, yani bajeti yao ina deficit ambazo ni huwa zinalazimika kuwa covered na watu wengine nje ya Young Africans. Kwa mfano Ghalib Said Mohamed kuna wakati anatoa pesa yake ya mfukoni kukava baadhi ya deficit ambazo zinajitokeza kwenye klabu ya Young Africans. Kama Young Africans wangekuwa wana uwezo wa kipesa, inawezekana wasingeita mzabuni, wangeweza kujenga wao wenyewe.
Lakini Osama, tunaongea hivi mimi na wewe tukiwa ngoja tukiwa hatufahamu mkataba wa Young Africans na GSM Tunalitambua
So naposema Young Africans haina pesa, subiri, naposema Young Africans haina pesa, nisikilize. Mkataba wa Young Africans na GSM unafahamika vizuri.
Sasa GSM kutoka na kutoa pesa zake mkononi huenda pia zikawa ni interest na klabu. Tumeshuhudia mbali na lakini sasa kuna ile matakwa mwenyewe binafsi ya mtu kwamba anafanya kwa upendo.
Hatujaambiwa hicho kitu. Ehe, hapo nakuelewa.
Tumeona pia kwa upande wa pili kwa klabu ya Simba, sometimes bosi mwenyewe alikuwa anasema mimi ni shabiki wa klabu ya Simba na mwanachama, anatoa kwa mapenzi ya, sio kama haina hela.
Hapo nakuelewa. Anatoa, lakini Simba haina hela. Simba haina hela, Yanga haina hela.
Yaani kuna kipindi kinafika tunaweka mbali masuala ya mkataba, sasa una apply ile party kama shabiki au kama mwanachama.
Mimi the issue is nachokisema mimi, Yanga haina pesa. Sawa, kwa sababu leo ili ujue kama Yanga haina pesa, mara tip Ghalib amesema jamani, kuanzia leo sitofanya chochote kile, amejiondoa. Yanga wata struggle, si ndio? Lakini vile vile kwa upande wa Simba, Mohamed Dewji akasema from today on timu yenu hapo sitofanya chochote, Simba wata struggle. And that's why nasema Simba na Yanga hazina pesa kwa sababu hawa watu wawili wakijiondoa kwenye hizi clubs, hakuna namna yoyote ile hizi timu zinaweza zikaenda smooth kama zinavyoenda hivi sasa.
Msama, unadhani kwamba Young Africans na Simba hapa zilipofikia wanakosa mdhamini mwingine ambaye anaweza akareplace hawa ambako watakuwa wametoka, huenda akawa ametoka, kwa maana GSM kwa upande wa Young Africans ama kwa upande wa Mohamed Dewji kwa upande wa Simba, kana kwamba wao mafanikio yao kwenye soka barani Afrika kila mmoja anaona, sio tu barani Afrika, ulimwenguni kote wanaona kitu ambacho wanakifanya. Na haya makampuni ambayo yamekuwa yakiinvest, kwanza anachoangalia ni timu, brand yake, je, inajiuza sokoni? Young Africans, Simba ni wazi, hata wewe mwenyewe pia unakubali brand zinajiuza. Unapozungumzia Simba, Yanga, unazungumzia miongoni mwa vilabu.
Zingekuwa zinajiuza wasingekuwa wana struggle na kwenda kuomba.
Nisikize basi Usama, nisikize kwanza Usama. Simba na Young Africans ni miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika vyenye followers wengi ama vyenye wafuasi wengi katika mtandao wake ya kijamii kwa maana ya Instagram. So makampuni ambayo wanataka kuja hapo yanaangalia interest.
Ambao washabiki hawaipi chochote timu.
GSM ni mfanyabiashara au Mohamed Dewji ni mfanyabiashara, ndio maana anaona ameng'ang'ania hapa sehemu mbili. Akitoka Simba akienda Coast atajiuza kama ambavyo Simba na Yanga anajiuza. Ni swali hilo. Tunaona huyu GSM anawekeza katika timu nyingine, Mashujaa FC kawekeza pale, ile branding ya biashara zake anazipata sawa na anapowekeza Young Africans. So tunaona hizi timu sasa hivi zilipofikia zina uwezo wa kujipambania zenyewe na kuweza kujiuza kwa sehemu moja. Hata kama ikatokea siku GSM akaondoka, kwa kwamba ameshatengeneza ile njia ya Young Africans kupita, au pia Mohamed Dewji kwa Simba akaondoka, ameshaweka ile njia sahihi. Wapo makampuni mengine na wawekezaji wengine watakuja, ili mradi tu brand zao zimeshawekwa tayari katika form ya mauzo, kana kwamba wao wenyewe sasa wanajiuza. Simba tumeona msimu uliopita wamefika hatua ya fainali shirikisho barani Afrika. Ile ni brand, yaani wamekuza brand yao, logo yao imekuwa kwa sehemu moja ama nyingine. Young Africans the same, wameshawahi kufika fainali shirikisho barani Afrika, walijiuza pia katika eneo la kibiashara. Kwa hiyo unapokuja kusema kwamba Young Africans fedha ama hawana fedha kwenye hili, nitakuwa napingana na wewe kwa sababu hili ambacho amekifanya kuwaita wawekezaji yani kuwaita hawa ma investors mezani, ili mradi kutoa wigo kwa makampuni mengine ambayo hayana mkataba na Young Africans, ukitoa GSM Foundation yaingie katika huu zabuni wa uwanja na sio kuwanyima hao wengine ambao wana shauku na wanaiona klabu ya Yanga kama ni sehemu ya wao kuweza kupata kile ambacho wanakihitaji. Young Africans ni klabu kubwa, tumeshuhudia Engineer Hersi Said wakati ameenda kwenye mkutano alizungumza miongoni mwa vitu ambavyo vinaiangusha Young Africans ni katika sehemu ya uendeshwaji, akazungumza hivyo na wote tunaweza kusikia ile kauli yake, na alizungumza kwa upande wa Simba kwamba viongozi wa Simba, Simba inafeli katika eneo la viongozi. Engineer Hersi Said mimi nilimuelewa kana kwamba uongozi kivipi. Young Africans format tunashuhudia kwamba iko vizuri, wameshapitia katika mfumo wa transformation tuliona, na tumeona sasa hivi Young Africans jinsi ambavyo inaendeshwa katika mifumo ya kisasa. Lakini by the way, Alichokizungumza Engineer Hersi Said ni kwamba mifumo ya kuendeshaji kivipi? Kwanza ni kutaka kuingiza makampuni mengine katika hili sekta, kama kwamba wameamua kufanya hivi ili mradi kutoa wigo mpana kwa makampuni mengine nje na GSM.
Na wewe unaamini kabisa pale kwenye eneo la kutafuta partnership ya kampuni ambayo itaenda kujenga uwanja inaweza ikatokea kampuni nje ya GSM au nje ya kampuni tanzu au Friends of GSM akaja ndani ya Young Africans?
Yeah. Yeah, of course, kwa sababu kuna muda itafika utaachilia mbali.
Kutokana na uelewa wangu mimi wa siasa za mpira wa Tanzania, press release, that press release.
Wewe unaishi kwa kukalili Lusamwa. Lusamwa unaishi kwa kukalili. Unaishi kwa kukalili. Unaishi lakini katika engo ya kibiashara na kwa mafanikio ya klabu, Young Africans hawatojaribu kuangalia upande mmoja. Watajaribu kuangalia pia upande wa pili wa shilingi kuna nini. Hawatong'ang'ania kwa GSM 1, GSM 2 mpaka 10.
Kwa hiyo wewe Leopard unaamini kabisa kuna kampuni zaidi ya GSM itakuja kujenga ule uwanja?
Ndio maana kwa hiyo nataka niambie, nisikize kwanza. Nataka niambie uongozi wa Young Africans walikurupuka na kukaa chini kuandika ile release kwa umma kwamba wao wanataka wadhamini. Labda hawakumshirikisha GSM kuandika ile release sisi ambao tumeiona huku, ama wao wenyewe ndo walikurupuka. Kuna kitu ambacho wameshakizungumza na wao wameona kuna manufaa huenda wakayapata, kwa sababu sasa hivi Young Africans tunazungumza ni timu ambayo inaenda katika ulimwengu wa kidigitali, kana kwamba wametoa wigo, hauwezi jua. Ndio maana kwenye ile release, nisikilize basi Lusamwa, tunafahamu sasa hivi ulimwenguni lugha ambayo utasema inatumika ni Kiingereza, na hiyo ndio world, wanasema kwamba worldwide language.
Swali langu ni moja. International language.
Kana kwamba ile release ya Young Africans walitoa kwa lugha mbili, walitoa kwa lugha ya Kiswahili na wakatoa kwa lugha ya Kiingereza.
Yeah.
As long as kama kuna makampuni makubwa ya nje ambayo wana interest ya Young Africans, wana friendship na Young Africans, waweze kuitambua Young Africans kile ambacho wanakimaanisha. Ndio maana Young Africans kupitia mitandao ya kijamii wakaamua kuandika release kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo Young Africans kwanza nafahamu nafasi ambayo yupo rais wao, kwa maana Young Africans connections zile ambazo amezifanya huenda zikawa pia ni rahisi kwa Young Africans kuweza kuwashawishi makampuni makubwa ulimwenguni kuweza kuja kuwekeza kwa Young Africans kwenye hili.
Mimi huko nimekuelewa Leopard.
Ile ambayo limetumika ni akili kubwa kwa Young Africans ambacho wamekifanya moja kwa moja.
Leopard, huko mimi nimekuelewa. Swali langu ni hili. Unaamini kuna kampuni nje ya GSM au friend companies wa GSM atakayekuja kuwekeza kwenye ili eneo la uzabuni na ushirikiano la ujenzi wa uwanja?
Yeah, of course. Yeah, of course, ndio maana nimekwambiaje?
Unaamini hicho kitu kitatokea?
Ndio.
Basi ngoja nimalizie.
Engineer Hersi, nisikilize kwanza, nikueleweshe wewe pamoja na
Mimi kwenye kile ninachokiamini mimi kutokana na siasa za mpira wa Tanzania, press release, sorry to say this, but ile press release ni kiini macho.
msimamo wako Lakini ndio maana nimekwambia
Watakaoenda kuinvest pale kwenye eneo la partnership ya ujenzi wa uwanja ni GSM.
Hiyo kwa unavyoamini wewe.
Na kama atatokea mwingine basi ataletwa au atakaribishwa na GSM. Apart from hapo, I don't see it happening.
Lakini Lusamwa, hili swala sio swala la kisiasa, hili ni swala la kimaendeleo, na katika eneo la maendeleo hawezi kukosekana mchawi.
Na maendeleo yanahusiana na siasa pia.
So inawezekana wewe ndio ukawa mchawi wa maendeleo ya Young Africans wa kwanza katika hii nchi ya Tanzania.
Kwa kuzungumza ukweli.
Sio kuzungumza ukweli, kuzungumza kile ambacho unakiamini wewe, ili mradi uaminishe watu wengine.
Ah, no, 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 no.
Ndio maana hii leo kila mtu anaamini.
Mimi siko kwa lengo la kuaminisha watu.
Kuna watu ambao wanaamini Mungu hayupo na wanaishi, lakini mimi na wewe tunaamini Mungu yupo, tunaishi.
Hao wana matatizo yao.
So wewe usitaki kumwaminisha mtu mwingine kile ambacho unakiamini wewe kwa interest zako mwenyewe.
Mimi nimesema sijataka watu waniamini.
Nimezungumza kwamba Engineer Hersi Said, tunafahamu Lusamwa.
Mimi sijataka mtu aniamini. Ninachokizungumza mimi ni kile ninachokiamini mimi.
Lusamwa unafahamu?
So watazamaji wetu wao wanaweza wakaendelea kuamini vile wanavyoamini. Mimi ninachozungumza ni maoni yangu. So nazungumza akili yangu. From what I know kwenye politics za mpira wa Tanzania, ile press release ni kiini macho kwamba jamani, tenda ilitangazwa na aliyeshinda ni kampuni fulani, lakini ninachokiamini mimi sasa kulingana na urafiki, ukaribu na umuhimu wa kampuni ya GSM au wa makampuni ya GSM ndani ya Yanga, atakayekuja kujenga ule uwanja ni GSM. Hiki kilichofanyika hapa ni kutii matakwa ya kisheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba zabuni lazima ifanyeje?
Nitolee.
Itangazwe. Ikishatangazwa apatikane mshindi. I can assure you anaweza ikajitokeza kampuni moja tu kuomba ile tenda na ambayo ni GSM.
Ya, lakini Lusamwa, tumekuwa tukishuhudia watu wengi wanasema kwamba ukipata nafasi uitumie. Wewe leo nikaja nikakuuliza kwamba upewe kiasi cha pesa ama upate lunch ama dinner Na mtu mkubwa ambaye ameshafanikiwa, utaselect nini kati ya hivyo vitu viwili?
Kati ya nini na nini?
Kati ya kupata fedha ama kupata muda wa kukaa na yule mtu ambaye ameshafanikiwa, amekuzidi kwa kiasi moja ama kitu kingine.
Ila Leopard ya sio unanichukuliaje mwanangu? Yaani mimi nimchague mtu niachie hela.
Ah, sasa ndio maana umeona kumbe bado wanazunguka.
Wewe una shida kweli.
Nimezungumza kwa sababu gani, Usama? Engineer Hersi Said ni mtu ambaye anazunguka ulimwenguni. Anakutana na watu tofauti tofauti ambao wanampa ideas tofauti tofauti ambao wamefanikiwa kwa sehemu moja. Na tumekuwa tunaona ameenda Qatar, ameenda kuzungumza huko kote, anakwenda kuzungumza na viongozi mbalimbali wa timu mbalimbali, lakini pia kuna wale investors ambao anaweza akawa amekutana nao. Ile inamjengea yeye experience, lakini pia ukaribu na wale watu, ili mradi kuweza kujenga Yanga bora ya baadaye. Yaani ni kwamba Young Africans wananufaika na Engineer Hersi Said kwa kiasi kikubwa kuliko yani Engineer Hersi Said anavyonufaika na Young Africans.
Kwa tufunge sasa.
Nafikiri umenielewa.
Wewe unachokiona kinachoenda kutokea, kuna kampuni nje ya GSM au marafiki wa GSM watakuja kuwekeza yani nje ya haya makundi mawili.
Hao marafiki wa GSM, Hao marafiki wa GSM ambao unajua wewe ni akina nani?
Haya ni friend companies wa GSM kwa sababu GSM for the very first time ndo wali introduce haya ndani ya Young Africans as a friend company. Sio? So I expect the same thing kwamba kitakachoenda kutokea kwenye hii tenda iliyotangazwa is either GSM or friends of GSM ndio watakuja kujenga ule uwanja.
Usama umekariri, lakini ni kweli kwamba nirudie kwamba Young Africans wananufaika na Engineer Hersi Said kuliko Engineer Hersi Said anavyonufaika na Young Africans.
Hiyo ni imani ya Leopard John kwamba Young Africans wananufaika zaidi na Engineer Hersi kuliko Engineer Hersi anavyonufaika na Young Africans. Mimi Lusamwa, Engineer Hersi ananufaika zaidi na Young Africans kuliko Young Africans inavyonufaika na Engineer Hersi.